Sakata la Diamondplatnumz limeendelea kushika tamu, of course, na watu wengi wamekuwa wakilizungumzia na nimekuwa ni trending story sasa hivi. Tunafahamu Instagram ukiingia unakutana nalo, pia Twitter watu wengi wamekuwa wakilijadili sana hili, kusemekana kwamba Diamondplatnumz amekuwa akifanya sampling nyimbo nyingi za wasanii kutoka Nigeria. Sijui unanielewa. One of the interview ambaye ameifanya moja kati ya producer mkubwa kweli kweli wa mtu mzima Diamondplatnumz, namzungumzia Wezombe. Of course Zombie pia ni moja kati ya producer of course mkali mnyamwezi kabisa kutokea hapa katika land ya 255 of course, lakini pia ni producer mkubwa, ni producer ambaye Diamond amekuwa akipendelea kufanya naye kazi. Sasa kutokana na hii issue za plagiarism pamoja na sampling, watu wakawa wamemtafuta Zombie, Wezombe kufanya naye interview kujua changamoto iko wapi. Ni Diamond huwa anatakaga hivyo vionjo au ni producer? Kwa hilo kosa ni la nani? Ni la producer au ni la msanii? Lakini katika moja kati ya exclusive interview ambayo amefanyia Zombie kutokea pale WCB Wasafini pale Wasafi FM, huyu hapa Zombie anazungumza for the first time kwamba huaga inakuwaje.
Ukifanya yani, ukisema ufuatilie kwa staili hiyo, kila msanii utakuta kuna sehemu fulani alitoa kitu fulani, sehemu fulani alitoa kwenye wakati fulani.
Okay. Mm.
Hizo ni nyimbo ambazo hazijatoka kwa wakati mmoja, naweza nikasema kwanza ni nyimbo ambazo zimetoka, kila nyimbo kwa hii mwaka juzi, mwaka miaka mitatu ilipita, miaka mingapi.
Oh yeah. Mm. Mm. Mm.
Nadhani hiyo issue ashaimfanyia hata Drake. Ukifuatilia hata YouTube ipo, utakuta chukua nyimbo za Drake, kuna kipande hiki alitoa hapa, kuna kipande hiki alitoa hapa, kuna kipande hiki alitoa hapa, kuna kipande hiki alitoa hapa.
Mm.
Kuna kipindi alimfanyia Burna Boy kwenye albamu yake ya ile inaitwa African Giant nadhani, yeah.
African Giant, yeah.
Mm.
Kuna kipande hiki umetoa hapa, kuna kipande kafanya hapa, kuna kipande hiki kafanya hapa.
Mm.
So music inatokana na kipindi fulani. Nadhani sio kwamba hizo nyimbo zilitoka kipindi kimoja, na pia ni nyimbo ambazo zilitoka, hii nyimbo ilitoka wakati wake huu, ilitoka wakati wake huu, ilitoka kwa kipindi hicho. Unaweza kama mziki ulikuwa unafanya vizuri. For instance, naweza nikakwambia kipindi inatoka let's say Jeje, kulikuwa na Joro, kulikuwa na miziki mingi ya style aina zile ambazo zilikuwa zimefanyika.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba Diamond aliimba kama alivyoimba labda eti fulani waliomfananisha naye, no.
Mm.
Inatokea na sound fulani labda ya beat kwa kipindi hicho inafaa vizuri.
Okay.
Ah,
Ukifuatilia hata kwa mfano ukiangalia let's say hizi mziki wa mapiano, utasema ukimfuatilia msanii mmoja ukisema uanze kufananisha miziki ya mapiano pia inafanana vitu vingi, watu wanaimba vitu vingi vinafanana.
Mm.
So ni kwa sababu tu watu wameamua kuulenga kwamba Diamond na nini na nini, na obvious sisi hivyo vitu tushazoea kwa sababu tuna miziki mingine mingi. Ukiniambia mfano nyimbo ya Loyo imetoka kwenye EP ya 4.
Four.
Yeah, four, yeah.
Yeah.
EP ya 4 ina nyimbo zaidi ya 10.
Mm.
Yeah.
Nyimbo zote imechaguliwa nyimbo moja hapa, hii imefanana na kitu fulani, lakini nyimbo nyingine zote hazijaangaliwa.
Mm.
Kwa hiyo ni kwamba miziki sometimes inatoka kutokana na vibes za kipindi hicho.
Mm.
Let's say sasa hivi ukiona mtu anaimba shoe, hiyo shoe imeimbwa na watu wangapi? Let's say shoe imeimbwa na watu wengi.
Mm. Mm.
Wasauzi wameimba wenyewe, Wasauzi wameimbia watu zaidi ya watano sita.
Mm.
Sure yo.
Yeah, ukienda hapa Tanzania watu washaimba. Kwa hiyo ni vitu ambavyo, lakini baadaye itakuja kuchukua tena hii shoe iliimbwa na mtu fulani ikawa hivi kwa sababu anamlenga msanii fulani. So mimi naweza nikasema ni vitu ambavyo vipo, kila mtu anaongea la kwake anavyoona yeye, lakini end of the day ni kwamba kila mtu anafanya music in his own way.
Okay.
Mm.
Kila mtu anafanya music kwa ajili ya kuentertain mashabiki zake na watu wanapenda.
Mm.
Kwa sababu hata ukiniambia nyimbo ya Enjoy mfano inafaa vizuri sana sasa hivi.
Yeah.
Inafaa vizuri sana, lakini huyo huyo Spyro ana nyimbo na Diamond na anaijua nyimbo ya Enjoy, pengine shamsikilizisha, anajua wametoa nyimbo juzi tu hapa.
Mm.
For you. Yeah, for you, yeah.
Enjoy For You imetoka juzi tu.
Yeah.
So that means kwamba, au unaweza ukasema watu saizi kila mtu mbona anatoa nyimbo anaweka kwaya, kwa nini anaweka kwaya?
Mm.
Au let's say kwa nini? No, inatokea, haiwezi kafanana na nyimbo nzima let's say mwanzo hadi mwisho.